Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ustadh, tunaweza tukaanza.
Naam, tawakkal ala Allah.
Bismillah. Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tumekutana tena katika darsa au lile somo letu la Umra na Hajj, na katika durusu tatu zilizopita tulizungumzia maandalizi ya Hajj na Umra, vipi unaweza kujiandaa kwa ajili ya hizi ibada mbili takatifu. Na kwa siku ya leo biidhnillahi taala tutagusia ibada ya Umra. Kwa nini tunaanza na ibada ya Umra? Kwa sababu wakati utakapojaliwa kufanya ibada ya Hajj, vile vile utatakiwa kufanya ibada ya Umra, ikitegemea nia gani ambayo uliingia nayo katika ile ibada, na hilo ndilo litalofanya maamuzi ya kwamba ufanye ibada ya Umra. Na vile vile ibada ya Umra ni ibadatun mustaqilla, vile vile ibada ya Umra ni ibada ambayo inajitegemea, si lazima ikafanywa katika haji. Ibada ya Umra tofauti na ibada ya hija inaweza ikafanyika katika muda wowote wa mwaka. Muda wowote wa mwaka unaweza ukafanya ibada ya Umra, lakini pale ambapo umejaliwa kupata fursa ya kutekeleza ibada ya haji, vile vile una fursa ya kutekeleza ibada ya Umra. Hii ndio tofauti yake. Lakini katika mpangilio, utaratibu wake ni uko sawa sawa ikiwa utaifanya kipindi cha miezi ya haji au ukiwa utaifanya Umra katika siku za kawaida nje ya miezi ya haji. Nini Umra? Umra katika lugha ya Kiarabu ina maana ya ziara, ya kutembea au kutembelea, na hapa inakusudiwa kutembelea katika ule mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada maalum katika sehemu maalum na wakati maalum. Hii ndiyo Umra. Na Umra kama tunavyofahamu ni kwamba kuna ikhtilafu ulama katika hukumu yake. Kuna baadhi ya maulama wanasema Umra ni ibada ambayo ni wajib, na kuna baadhi ya maulama wanasema Umra ni ibada ambayo ni sunna. Kwa hivyo kuna kauli mbili, na kila kauli moja ina hoja zake na uzito wake, kwa nini ni wajib na kwa nini ni sunna. Lakini muhimu kwamba ufahamu kwamba Umra ina ikhtilafu ulama, kuna baadhi ya maulama wametofautiana. Situtaka kwenda in details, kwa undani zaidi, nini msingi wa kutofautiana kwao, kwa sababu hili jambo sio mahala pake katika darsa hili, lakini kwa wale ambao tulabul ilm wanaweza wakaangalia zaidi vipi, kwa nini baadhi ya maulama wametofautiana katika hukumu ya Umra, kwa nini wengine wanasema ni wajib na kwa nini wengine wanasema ibada hii ni sunna. Naam, vile vile ibada ya Umra kama tunavyozungumzia ina fadhila zake. Ibada ya Umra ina fadhila zake. Ibada ya Umra ina taratibu zake. Ibada ya Umra ina makatazo yake. Ibada ya Umra ina nguzo zake, ina wajibati zake, ina mambo ambayo ni nguzo na mna mambo ambayo ni wajib. Kwa hivyo ni lazima yule mtu ambaye atajaaliwa kutekeleza ibada ya Umra lazima ayafahamu mambo yote kabla ya kuitekeleza ibada yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu itakuja kumsaidia pale atakapotekeleza ibada hii, ataitekeleza kwa zile taratibu zinazotakiwa kisheria. Sasa tukianza kuzungumzia Katika somo letu au darsa letu biidhnillahi taala kwa leo, tutaanza kuzungumzia kwanza fadila za umra. Natumai mtakuwa mnaona screen hapa, lakini labda wacha tuweke from the current slide, tuweke full screen. Naam, fadila za umra, ibada hii ina fadila gani? An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار: ما منعك أن تحجي معنا؟ قالت: لم يكن لنا إلا ناضجان بعيران، فحج أبو ولدها وابنها على ناضح، وترك لنا ناضحا ننضح عليه، أي نسقي عليه الأرض. قال: فإذا جاء رمضان فاعتمري فإن عمرة فيه تعدل حجة. رواه البخاري ومسلم، وفي رواية لمسلم حجة معي. Kutoka kwa Ibn Abbas, huyu ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye kuna baba yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke kutoka wa Ansar kwamba kitu gani kilichokuzuia usihiji na sisi? Hakwenda kufanya ibada ya hija wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutekeleza ibada ya hija. Yule mwanamke wa Kiansari akajibu, tuna ngamia wawili tu, baba watoto na mwanawe wamekwenda hija na wametumia ngamia mmoja, na wamemwacha ngamia mwingine ili tumtumie kwa ajili ya kuchota maji na kumwagilia shambani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa idha jaa Ramadan, itakapowadia utapowafikia Ramadan, fa'tamiri, nenda katekeleze ibada ya umra, fa inna umratan fihi ta'dilu hajja, kwani umra ambayo inatekelezwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na hija, ni sawa na hija. Kwa hivyo hii ni moja katika hadithi ambayo inatuonesha fadhila na ubora wa ibada ya umra, hasa hasa ikifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, fadhila zake zinakuwa sawa sawa na hija. Sio daraja, lazima tutofautishe hapa kati ya daraja na fadhila, kwa sababu ibada ya hija ni nguzo, na ibada ya umra kama vile kauli mbili zilivyokuja kwamba ni sunna au ni wajib. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza fadhila zake kwamba ni sawa sawa na fadhila za haji. Na katika riwaya ya Muslim amesema yeye kwamba ni sawa na kuhiji pamoja na mimi, yani pale utakapotekeleza ibada ya umra ni sawa wewe umehiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mmehiji sawia. Fadhila gani nyingine tunaitaka kama ni waumini, ambapo kwamba wewe umekuwa kama unahiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ani yuko ubavuni kwako au yuko mbele yako au yuko nyuma yako, yupo katika msafara wako, ikiwa tu utatekeleza ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na ndio maana utakuta baadhi ya ndugu zetu wengi inapofika lile kumi la mwisho la Ramadhani hufanya maandalizi ya kwenda kufanya umra mwezi wa Ramadhani ndani ya Makka, na katika muda ambao watu wengi wanakuwepo katika mji wa Makka ni kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, hasa kumi la mwisho, ambapo wanafika watu milioni plus huwa wanakwenda siku ambazo hakuna maradhi ya COVID katika hali ya kawaida kwenda kutekeleza ibada ya umra. Na hapa nataka niseme kitu kimoja ambacho mimi nimekiona kutoka kwa ndugu zetu hawa wa jamii ya Kiasia. Ndugu zetu hawa wamejenga kitu kimoja kizuri sana ndani ya familia zao. Wamejenga msingi wa kupenda kuwachukua watoto wao kwenda nao kufanya ibada za umra wanapokwenda kule. Katika jambo muhimu ambalo wamelifanya, huwa wanawachukua watoto wao toka wakiwa wadogo, tayari washaanza kujitambua kama miaka 10, 11, 12, wanapokwenda kufanya ibada ya umra, basi huenda na watoto wao. Na hichi ni kitu ambacho nadhani tunaweza kujifunza kutoka kwa ndugu zetu hawa wa Kiasia. Na kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu nime experience Kipindi kile ambacho nilipokwenda kutekeleza ibada ya hija, nilikutana na ndugu zetu Kiasia wengi wakiwa na umri mdogo sana, yani kati ya miaka 25 mpaka 35 ndio wengi wao, na kila ninayemuuliza ananiambia mimi nishawahi kuja huko umra na mzazi wangu, nimekuja huku na mzazi wangu, ndio maana sasa hivi nimekuja kutekeleza ibada ya haji. Kwa hivyo ile imekuwa kama motivation kwao kwamba tayari washakwenda pale, walichukuliwa na wazazi wao, sasa katika umri mdogo kabisa wameweza kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo hichi kitu nadhani kwa jamii yetu tunaweza tukajifunza kutoka katika jamii ya ndugu zetu hawa wa Kiasia, ambapo kwamba ikiwa tutakuwa tuna safari, kuplan safari hasa kwa ajili ya ibada, basi tuwachukue pamoja na watoto wetu kwenda kutekeleza ibada ya umra. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia baadhi yetu. Tuna wengine huwa wanafanya taratibu za kwenda nyumbani takriban kila mwaka kwa mapumziko. Kwa nini usifanye katika plani ya maisha yako kwamba ukachukua mwaka mmoja ukafanya bajeti yako kwamba ninachukua na familia yangu tunakwenda kufanya ibada ya umra pamoja, ukamchukua wewe, ukaenda wewe mwenyewe, ukamchukua ahli yako, yani mke wako, ukachukua watoto wako wote, mkawenda kwa pamoja nyote kwenda kutekeleza ibada ya umra. Na mkitumia fursa hii ya mwezi wa Ramadhani, mfano kama itakuwa ni siku za holiday au hata siku zile ambazo kuna hizi za holiday za summer, inakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili ya faida. Na hii yote nimezungumzia kwa ajili ya lile kitu ambacho nimekiona kwamba imeweza kuwa influence wale vijana kwamba kwenda kufanya ibada ya hija mapema. Kwa nini? Kwa sababu tayari wana experience hiyo kabla. Kwa hivyo kwao ilikuwa kile kitu bado kiko katika akili zao, kwenye mindset zao. Kwa hivyo ikawa ni rahisi kwao, tofauti na mtoto ambaye umemlea hajawahi kwenda kutekeleza ibada hii, na itafika wakati wa kutekeleza kuwa ni vigumu kwake. Tukiendelea na fadhila za umra, kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine, hadithi sahihi ambayo imo katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, kwamba umra hadi umra hufuta madhambi yaliyofanyika baina yake na umra iliyopita, na hajjun mabrur, yani ile haj au hija iliyokubaliwa haina malipo mengine isipokuwa pepo. Kwa hivyo na hapa tunaona kwamba mtu ambaye atakwenda kutekeleza ibada ya umra na ibada yake ikakubaliwa, basi tayari imekuwa ile inafuta madhambi yaliyofanyika katika umra ile, na kama alikuwa na umra iliyopita. Kwa mfano, ulikuwa na umra ya mwanzo mwaka huu, umra nyingine ungeenda baada ya miaka 5. Kwa hivyo it doesn't matter kwamba ni gap gani ya miaka, almuradi kwamba umra na umra iliyopita, basi madhambi yake yote pale yaliyoko pale yanafutika. Baadhi ya maulama wamesema yani madhambi yake isipokuwa alkabair, yasipokuwa ni madhambi makubwa, yani madhambi madogo madogo ndiyo yaliyokusudiwa katika hadithi hii ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Na fadhila nyingine ya umra imo katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tabi'u bayna al-hajj wal-umrah فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة وليس للحج المبرور ثواب دون الجنة رواه النسائي والترمذي. Na kutoka kwa hadithi hii ambayo ameisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambaye amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fuatanisheni baina ya hija na umra, kwani huondosha ufakiri na hufuta madhambi kama mhunzi anavyoondosha uchafu kwenye chuma cha kawaida cha dhahabu na cha fedha. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha mfano wa vipi umra na haji zinaondosha ufakiri na vile vile zinafuta madhambi. Wewe unapokwenda kutekeleza ibada ya umra, of course utatumia pesa, itakukost, lakini kukukosti kule sio kwamba ndiyo utaathirika, bali ile ndiyo itakayokuondoshea ufakiri katika maisha yako, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili pia, ile inafuta madhambi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mfano kwamba kama yule mhunzi ambaye anashughulika na vile vitu vya kuchonga vya vyuma kwa moto, anavyoondosha uchafu kwenye chuma cha kawaida cha dhahabu na cha fedha. Na vile vile akaigusia na haji kwamba hajjun mabrur haina malipo mengine isipokuwa pepo. Hadithi hii imo katika An-Nasai na Sunan Tirmidhi. Kwa hivyo, na hii vile vile inatuonesha fadhila za umra na umuhimu wake. Naam, sasa nini mambo ambayo utakuja kufanya wakati unatekeleza ibada ya umra? Katika ibada ya umra, mambo ambayo utakuja kuyatekeleza ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, utafanya ihram, utakuja kuzungumzia kwa urefu. Jambo la pili, utafanya tawaf, utakuja kuzungumzia. Jambo la tatu, utafanya sa'i baina ya Safa na Marwa, utakuja kuizungumzia. Jambo la nne, utafanya halq au taksir, yani kunyoa au kupunguza nywele. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo utakuja kufanya katika ibada yako ya umra kwa ufupi. La kwanza ihram, la pili tawaf, la tatu sa'i, la nne halq au taksir, yani kunyoa au kupunguza. Sasa ukiangalia haya mambo sasa tuyazungumzia kwa undani zaidi. Kwanza tunazungumzia kuhirimia kwa ajili ya umra, na hapa lazima tufahamu kwamba vipi na wapi utahirimia. Kwa hivyo ikiwa umetokea nchi ambayo iko nje ya vituo ya Afrika, Ulaya na Madina, vile vituo vya ihramu ambavyo tayari tumevizungumzia kama mnakumbuka, katika wale waliokuwa pamoja nasi katika ule mwongozo wa kujiandaa na haji na umra, kwamba utahirimia kabla au katika kituo chako kile cha kuhirimia. Naam. Na ikiwa upo ndani ya vituo vya kuhirimia lakini ni nje ya haram ya Makka, kama wakazi wa Madina mfano wa Jeddah, basi utahirimia nyumbani kwako. Yani kwa mfano ukiangalia katika hii grafu hapa, hivi ndio vituo vya kuhirimia. Hapa Dhul Hulaifa kwa wale wanaotokea Madina, hii ni Dhatul Irq, hii Qarnul Manazil, na hii ni Yalamlam, na hii ni Juhfa, na hii hapa ni Jidda. Hivi ndio vituo vya kuhirimia. Kwa hivyo ikiwa yule mtu ambaye ametoka nje, kwa mfano sisi ambao tunaishi Ulaya, Uingereza, tumekwenda kwa ndege kwa ajili ya kufanya umra. Kwa hivyo tukipofika Jeddah, ambapo ndiyo hapa, kabla ya dakika 20 hapo ndipo tutapatakiwa kuhirimia. Halafu ikiwa upo ndani ya vituo vya kuhirimia, yani sasa upo katika eneo hili hapa ndani, yani kwa mfano, kwa hivyo wapi utahirimia? Kwa mfano hawa ni wale wakazi wanaishi Jeddah, wanaishi Riyadh, wanaishi Dammam, wanaishi Taif, katika mji wa katika nchi ya Saudi Arabia. Hawa lakini hawapo katika haram ya Makka. Haram ya Makka ndio hii hapa ambayo imo kwenye rangi ya kijani kwenye hii picha hapa. Hii ndio haram ya Makka. Kwa hivyo hawa itabidi watahirimia nyumbani kwao. Pale nyumbani kwake ndipo atapofanya ihram kwa ajili ya umra. Sasa na hali ya tatu ni wale ambao wamo ndani ya haram ya Makka, ambayo hii sehemu ambayo ni ya kijani. Sasa yule ambaye yumo ndani ya haram ya Makka, ikiwa ni mkazi wa Makka, sasa hapa ndo kuna tofauti kidogo. Ikiwa huyu ni resident, yani ndo pale ndio pahala pake anapoishi, itambidi atoke nje ya haram ya Makka kwa ajili ya kuhirimia, ni kwa ajili ya ibada ya umra, atoke, yani asihirimie hapa alipo, atoke aende katika hizi sehemu ambazo anatakiwa kuhirimia. Tan'im ambayo ndio hii hapa, ndiyo sehemu ya karibu sana nje ya haram ya Makka.
Shanifahamu? Tan'im ndo ukiangalia kwa mileage ndio sehemu ambayo ipo karibu sana na haram ya Makka. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo utahirimia. Sasa hivyo kunaweza kuwa na hali tatu wapi uhirimie kutokana na sehemu ambayo unatokea. Tunafahamiana? Na wale ambao labda kama wamekwenda kufanya haji, tutakuja kuangalia vipi wao katika mazingira gani watakuwa nayo, sababu wale kwenda kufanya haji atakuwa ameanzia Makka kwanza au ameanzia Madina, inategemea wapi alipoanzia. Kama alianzia Makka, ina maana atahirimia ndani ya ndege, akisha hapa ndipo ataelekea moja kwa moja mpaka Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Kama alianzia Madina, basi atakuja kuhirimia hapa Dhul Hulaifa, ambapo ina nyingine panaitwa Abyar Ali. Atakuja kuhirimia hapa Dhul Hulaifa, ambapo kisha ndiyo atapata usafiri wake kama ni wa basi au wa gari kutoka Madina mpaka kuja Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Naam. Hii ni picha ni unaita bird's view, inakupa ile juu kabisa vipi Makka ilivyo na vituo vya basi. Hivi ni vituo vya basi vya mabasi ya SAPCO ambayo ndio public transport yanayotumika katika Makka. Kwa hivyo na hapa inakuonesha baadhi ya yale milango. Hii ni Babu Fahad, mlango wa Fahad, ambao yale milango mageti ya msikiti yote yana namba, na hizi namba ni muhimu sana, zitakusaidia wakati unapoingia na kutoka kuweza kukeep ile kujua umeingilia mlango gani. Kila mlango na majina na vile vile una namba. Kwa hivyo haya ninakupa picture kwa wale ambao wametaka kwenda Masjid Aisha kule Tan'im, wanaweza akapanda mabasi kutoka area hii hapa. Vinginevyo kwa huna usumbufu wa mabasi, chukua taxi moja kwa moja itakupeleka mpaka Tan'im. Ile taxi ukifika Tan'im pale utafanya ihramu yako. Kama ile taxi unaweza kuambia ikakusubiri, ikishakusubiri vile vile unaweza ukachukua taxi ile ile ukarudi zako Makka kwa ajili ya kufanya ihram, kwa ajili ya kufanya umra. Naam. Sasa tunakuja kwenye maandalizi ya ihram kwa ajili ya ibada ya umra. Nini wanatakiwa, vipi ujiandae? Kwa wanaume, kwanza punguza sharubu kabla hujahirimia. Hivi vitu unavifanya kabla ya kuhirimia, hichi ni kitu muhimu sana. Vile vile kata kucha za vidole vya mikono na miguu, kata, kwa sababu ukiwa katika hali ya ihramu hichi kitu hutotakiwa kufanywa, umekatazwa. Kwa hivyo bora kifanye kabisa kabla hujaingia katika ihram. Vile vile jisafishe sehemu za siri kwa kunyoa pamoja na kwapani. Hakikisha unajisafi vizuri kabisa, kwa sababu hutaki vitu hivi vikushughulishe wakati upo katika ihram, kwa sababu hutotakiwa kuvifanya, umekatazwa. Vile vile kuna josho maalum kwa ajili ya kuhirimia. Hili sio fardhi, ni sunna, kitu ambacho kimewekwa, si lazima. Kama utataka kukifanya, jipake manukato mwilini, kama una perfume, una itr, una halud, una ufu, unafahamu, kichwani na kwenye ndevu unaweza ukajipaka, kwa sababu ukishahirimia huwezi kufanya, huwezi kujipaka aina yoyote ya manukato katika mwili wako. Kisha unatakiwa kuvaa ihram yako, yani ile rida na izar, unatakiwa kuvaa kwa step by step. Ushafanya yote haya, ushapunguza sharubu, ushakata kucha, ushajisafi, ushafanya josho kama umeamua kufanya josho, ushajipaka manukato katika mwili wako. Baada ya kupitia hatua hizi, ndio hapo sasa utavaa ihram yako. Sasa ikiwa wewe unahirimia Jidda, utajikuta kwamba masuala haya hutoweza kuyafanya, itabidi uyafanye nyumbani kabla hujaondoka. Kama mfano mtu anatoka Uingereza, basi vitu hivi avifanye nyumbani. Anapofika airport kupanda ndege tayari kishavifanya hivi. La yule ambaye amehirimia kutoka Madina, amepitikia Madina, basi hana haraka, anaweza kwenda Madina. Akifika Madina akafanya vitu hivi kabla ya kuhirimia tena pale ambapo atakuwa kwenye Dhul Hulaifa au Abyar Ali, ambapo atatakiwa kutekeleza ihram yake. Naam. Sasa ukishafanya yote haya, unaweza ukaswali rakaa mbili za sunna au sala yoyote iliyoingia katika wakati wake. Na ukishamaliza hapo, naam, tunakuja sasa kwa wanawake, wao wajiandae vipi? Kwa akina mama, kama vile wanaume, kwanza watatakiwa wakate kucha za vidole na za mikono na miguu. Watatakiwa wajisafishe vile vile sehemu zao za siri kwa kunyoa pamoja na kwapani, watakiwa wafanye hilo vile vile. Kukoga josho maalum kwa ajili ya kuhirimia, hili vile vile ni sunna, sio fardhi kama tulivyozungumza. Kwa mwanamke hatuvaa ile ihram, rida na izar, wao watavaa nguo zao za kawaida. Utavaa nguo zako za kawaida kama kawaida, lakini tu katika kuvaa nguo zako hakikisha usijifunike uso wala usifunike viganja kwa kuvaa gloves au uso kwa kuvaa niqab. Kwa hivyo vitu hivi haviruhusiwi kwa yule ambaye tayari amekuwa katika hali ya ihram kwa mwanamke. Kisha utatakiwa kusali rakaa mbili za sunna au sala yoyote iliyoingia katika wakati wake. Ukimaliza hapo, na wewe utakuwa tayari upo katika maandalizi. Hili jambo muhimu la kuangalia, observation hapa au NB, mpaka muda huu haya yote uliyofanya ni maandalizi, hujahirimia bado. Usione kwamba tayari hujahirimia. Hapana, hapa unajiandaa tu kwa ajili ya kuhirimia na sio kuhirimia kwenyewe. Na maandalizi haya kama tulivyosema yanaweza yakawa yamefanyika nyumbani au sehemu uliyofikia hoteli, si lazima, kutegemea na mazingira yako, na kama hii ni umra au pekee au ni umra ambayo inafanyika kipindi cha haji. Sasa utakapofika kwenye kituo cha kuhirimia, kwenye miqat, kwenye mawaqit, na baada ya kusali zile rakaa mbili, hapa sasa ndiyo unatia nia ya ibada yako ya umra. Na katika kutia nia utasema hivi: labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umra, nimekuitikia ewe Mola na nimenuilia umra. Hii ndio nia yako unatakiwa kusema wakati unatekeleza ibada yako ya umra, labbaik Allahumma umra. Kwa hivyo hili jambo muhimu sana hapa kujua wakati gani utatakiwa kutia nia na nini useme wakati wa kutia nia. Nia yako unaitia moyoni kwanza, lazima utofautishe. Unaposema labbaik Allahumma umra, hii ni kutamka, lakini sio nia ambayo nia mwenyewe unaijua ndani ya nafsi yako, kama vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila amali hufanywa kwa nia na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa alivyonuilia. Kwa hivyo hapa unathibitisha tu ile nia yako kwa kusema labbaik Allahumma umra. Kwa hivyo au kwa njia nyingine unasema nawaitu umra. Sasa kuanzia hapa sasa unapotamka hili, na maana sasa wewe upo katika hali ya ihram. Kuanzia muda huu ushapotia nia, ushapofanya maandalizi, ushamaliza kila kitu, sasa wewe tayari upo katika hali ya ihram. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ya ihram kuna makatazo yake, lakini tuendelee na nini kinatakiwa kufanya kuanzia sasa. Nipo katika hali ya ihram, nini ninafanya? Jambo la kwanza ni talbia. Baada ya kutia nia tu, talbia itakuwa ni jambo lako ambalo utakuwa ulianza kulisoma kwa sauti kubwa kwa kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, tumeitikia ewe Mola, tumeitikia. Labbaik la sharika laka labbaik, tumeitikia kwani huna mshirika, tumeitikia. Innal hamda, hakika himdi yani shukrani, wan ni'ma, na ni'ma zote, laka ni zako, wal mulk, na ufalme ni wako, la sharika lak, vile vile huna mshirika. Talbia ni moja katika dua ambazo natakiwa tulisome kipindi ambacho tupo katika ihram, na unatakiwa uzingatie wakati gani wa kuisoma. Talbia iendelezwe kusomwa, si lazima muda wote, lakini ni vyema mara nyingi mpaka utakapoiona Al-Kaaba. Kwa hivyo ikiwa mimi nimehirimia Jidda, Kwa hivyo muda wangu wote kutoka pale Jidda mpaka nitafika Makka, mpaka nitafika kwenye hoteli yangu ya kufikia au nyumba yangu ambayo nitafikia, sijafika msikitini bado, niendeleze na talbia mpaka nikitoka pale naelekea kwenye Masjidul Haram, nikiiona tu pale ndio talbia inakoma, inasita. Nimetokea Madina, nimehirimia Dhul Hulaifa, Abyar Ali. Kwa hivyo kuanzia pale Madina nitakuwa ni mwenye kusoma talbia kwa muda wa safari yangu yote ya kutoka Makka, Madina mpaka Makka, ambayo ni kama kilomita 420. Kwa hivyo muda wote ule nitatakiwa kuisoma talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, mpaka nitapokuiona Al-Kaaba, nitapoingia msikiti. Na sio kwamba nimefika nje ya msikiti sijaiona Al-Kaaba, bado muda wake wa kustop, wa kusimama talbia haujafika, sababu ule msikiti umefika nje lakini hujaiona Al-Kaaba. Yani uwe na physical sight, unaiona Al-Kaaba ile pale, ndio pale wakati wako wa kukoma kufanya talbia. Isome talbia wakati wa kupanda au kushuka utakapokuwa safari. Isome talbia utakapojiunga na kundi la watu. Isome talbia kila baada ya sala. Isome talbia kila asubuhi na jioni. Na vile vile talbia hutamkwa kwa sauti kubwa, yani sio usome talbia kama labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, hata labbaik allahumma labbaik, labbaik la hivi ndivyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifanya talbia. Na kuna hadithi ambazo zinaonesha nini fadila za at-talbia. Fi alhadith an rasuli sallallahu alayhi wasallam qala inna Jibraila atani faamarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlal, rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika Jibril alayhi salam alikuja kwangu na kuniamrisha kuwaambia masahaba wangu wanyanyue sauti zao kwa ihlal, yani talbia. Hadithi imo katika Musnad Ahmad na Sunan Tirmidhi. Kwa hivyo hapa inaonyesha ule umuhimu wa kutamka talbia kwa sauti kubwa. Na kuna hadithi nyingine, an Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'il ayu al-hajj afdal qal al-ajj wal-thajj, al-ajj wal-thajj, rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi. Kwamba hadithi hii ni hadithi chache sana ambazo zimesimuliwa na Abu Bakar as-Siddiq. Mara nyingi sana hatumsikia Abu Bakar as-Siddiq kusimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma annahu yalikuwa ndio close friend, sahiba yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muda mwingi walikuwa pamoja. Lakini moja katika hadithi ambayo tumesikia amesimulia Abu Bakar as-Siddiq ni hii kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ipi ni hija iliyo bora, ayul hajj afdal? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam al-hajj, yani ile kunyanyua sauti wakati talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na akasema wathaj au al-hajj wathaj. Athaj maana yake ni kumwaga damu kwa ajili ya Allah, yani ihraqu dam, yani ile kuchinja mnyama, ambapo ni moja katika ibada ambazo tutazifanya wakati tupo katika ibada za hija na umra. Hadithi hii imo katika Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah na Ad-Darimi. Naam, nini fadhila za talbia? Nazo nataka tuzijue, kwa sababu hii ni moja katika ibada ambayo kwa wale ambao waliokwenda waliobahatika au wanaona kwenye TV kwa wakati watu wanatekeleza ibada ya hija, wanaona wanafanya sana talbia. An Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala ma min muslimin yulabbi illa labba man an yaminihi wa shimalihi min hajarin aw shajarin aw madaran hatta tanqati'a al-ardu min hahuna wa hahuna. Rawahu Ibn Majah wal Bayhaqi wal Hakim wa sahahahu. Kutoka kwa Sahl bin Sa'd amesimulia naye radhiyallahu anhu, ni mmoja katika masahaba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu yoyote atakayesoma talbia, chochote kilichopo upande wa kulia na kushoto miongoni mwa mawe, majabali, vichuguu, pia vitasoma talbia pamoja naye hadi masafa wa kadha wa kadha, yani mashrik na maghrib. Hiyo ni moja katika fadhila za talbia. Kwa hivyo ndio maana unatakiwa usiiache kuisoma wakati wote kama hujachoka. Na an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma ahalla muhillun qattun wala mukabbirun qattun illa bushir qila ya rasul Allah bil janna qala na'am. Akhrajahu at-Tabrani fi al-Awsat bisanadayn rijal ahaduhuma rijalun sahih. Na hii hadithi imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kutamka la ilaha illa Allah, yani ile takbiri la ilaha illa Allah, moja katika zile ihlali ambazo zinafanya mtu ambaye anatekeleza ibada ya hija, bali na talbia kuna na tahlil. Kwa hivyo anasema, na mwenye kumtukuza Allah kwa takbir, wala kabbira mukabbirun qat, na mwenye kumtukuza Allah kwa takbiri, wote watabashiriwa. Pakaulizwa pakswila bil janna, pakasema pale, na mjumbe wa Allah akasema naam, kwa pepo. Hadithi hii katika At-Tabarani, na amesema wapokezi wake ni wale watu ambao wanategemewa ni sahihi. Kwa hivyo, na hii nayo inatuonesha fadhila za talbia wakati wa kutekeleza ibada ya umra. Naam, kuna maelezo ya ziada kuhusu talbia. Jambo la kwanza, talbia ni sunna iliyokokotezwa, ni sunnatun muakkada, si fardhi wala si wajib. Lakini ila baadhi ya ulama wao wanasema ni wajib, na kama haikufanyika itabidi fidia itolewe kwa kuchinja nyama. Kwa hivyo kuna baadhi ya maulama wametoa hukumu kwamba hii talbia ni sunnatun muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo, sunna iliyokokotezwa. Lakini kuna kauli vile vile inasema kwamba ni wajib, na kama ikiwa ni wajib wanaiweka katika kundi lile kwamba ikiwa haikufanyika basi mtu itabidi alipe fidia kwa kuchinja mnyama kwa sababu ya kutofanya talbia. Halafu angalizo jingine, kufanya talbia kwa pamoja kwenye makundi si miongoni mwa sunna. Nachokusudia hapa ni kwamba pale ambapo utaona kwa mfano watu wanafanya group talbia, yani mmoja labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, lakini wanaisoma kwa pamoja, si miongoni mwa sunna. Sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi kuifanya talbia. Talbia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio sisi ruwaza wetu wa kuwafuata, walikuwa wakisoma kila mtu peke yake. Kwa hivyo usiwe carried away wakaenda kutekelezwa ukaona watu wanafanya talbia kwa pamoja na wewe ukaingia. Wewe tekeleza talbia kivyako, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mat. Ikiwa imekutanika na mwenzako wakati unasoma hakuna tatizo, lakini sio kwamba mpange kwamba tuisome kwa pamoja. Hii tunasema si miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, hapa sasa tunaangalia talbia kwa upande wa wanawake, na vile vile ni ihram. Tumesema kwamba ni sunna mwanamke kukoga. Mwanamke aliye kwenye siku zake za hedhi au nifasi atakoga na kuhirimia, lakini hatosali rakaa mbili zile za ihram, sunnatul ihram. Mwanamke ambaye labda amekwenda kutekeleza ibada zake za haji au za umra, na kwa bahati anapofika kabla anataka kutia ihramu akajikuta kwamba ameanza siku zake, kwa hivyo huyu atahirimia, hakuna tatizo katika hilo. Unaweza kuhirimia ilhali upo katika siku zako, si tatizo, isipokuwa tu hutosali rakaa mbili za ihramu wakati pale umeshahirimia. Na vile vile kwa upande wa wanawake kuhusiana na talbia, ingawa imesemwa kwamba isomwe kwa sauti kubwa, lakini kwa mwanamke anatakiwa yeye asome kwa sauti ya chini, tofauti na mwanamke, tofauti sorry na mwanamme. Yeye mwanamke anatakiwa aisome kwa sauti ya chini. Hata hivyo, Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, Nasiruddin Albani, yeye anasema hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume kusoma talbia kwa sauti kubwa, isipokuwa tu kama atachelea fitna. Anachozungumza Al-Sheikh Albani hapa, labda sauti ya mwanamke ikaleta fitna kidogo, watu baada ya kufocus na haji wakawa na sauti ile ikawa italeta fitna. Ikiwa atachelea hicho, basi itabidi aisome kwa sauti ya chini, lakini kama ikiwa hakuna fitna yoyote, na yeye anaweza akasoma talbia kwa sauti kubwa. La, wanawake watakuwa mfano wako wenyewe kwa wenyewe, wanaweza wakasoma kwa sauti kubwa. Aisha radhiyallahu anha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisoma talbia kwa sauti kubwa, lakini Aisha radhiyallahu anha yeye tofauti na wanawake wengine. Kwa hivyo la msingi kwamba hapa alichokizungumza Sheikh Albani kwamba ikiwa kutachelea fitna, ikiwa kutakuwa na wasiwasi huo, basi hapo mtu mwanamke anaweza kusoma talbia kwa sauti ya chini. Naam. Sasa hapa tuangalie yale mambo ambayo atakuwa amekatazwa mwenye kuhirimia, mahdhuratul ihram. Kwanza kuna suala la nguo. Kwa wanaume hawaturuhusiwa kuvaa nguo iliyoshonwa. Wakati ushahirimia, ushavaa shuka lako lile kiunoni na ile shuka lako nyingine umejitundikia mgongoni, basi imekwisha. Ndani hutakiwi kuvaa kitu chochote kile. Hutakiwi kuvaa shati, hutakiwi kuvaa kilemba, hutakiwi kuvaa kofia, hutakiwi kuvaa suruali, hutakiwi kuvaa chupi, hutakiwi kuvaa soksi, hutakiwi kuvaa viatu vile ambavyo vitafunika mguu wako. Vyote hivi umekatazwa ikiwa tayari umekuwa katika hali ya kuhirimia. Kwa wanawake, wao watavaa nguo zao za kawaida, lakini hawatopaswa kufunika viganja au uso na viganja vya mkono. Kwa hivyo haya yote ambayo wanaume wamekatazwa, wanawake hayawahusu. Kilichokatazwa kwa wanaume wakati wameshahirimia ni nguo zozote zitakazoingia kwenye viungo vya mwili kama shati, fulana, vipi singlet ile ya ndani, sijui t-shirt na nini ya ndani ya sleeveless, huruhusiwi. Vipi nkivaa nini, huruhusiwi. Fulana huruhusiwi, suruali, shorts, chupi au nini, huruhusiwi. Vyote hivi haviruhusiki. Si ruhusa kuvaa gloves, na hii vile vile na apply kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamke haruhusiwi kuvaa gloves, ilikuwa ila tu hakuna ubaya kama mtu utavifunga viganja kwa mkono kwa kitambaa. Na wanaume vile vile hawaruhusiwi kufunika vichwa vyao kwa kitu kitakachogusa kichwa, haturuhusiwa kufanya hicho kitu, vichwa vyao kwa kitu kitakachogusa kichwa. Kwa hivyo hayo ni makatazo ya aina ya kwanza kwa ihram, lazima uyazingatie wakati upo katika ihram, kwa sababu ukienda kinyume nayo kuna fidia takiwa uilipe. Jengine, uturi, yani manukato, perfume. Usipake manukato ya aina yoyote mwilini, nguoni, kwenye chakula na kinywaji utakapohirimia. Jiepushe na kutumia sabuni yenye manukato, hata kama malosha unataka kupaka mwilini yenye manukato. Fahamiana, yote haya unatakiwa ujiepushe kwa sababu umekatazwa. Hakuna ubaya kama kulikuwa na athari yoyote ya manukato itakayobakia iliyowekwa kabla ya kuhirimia. Umekumbuka pale tumesema kwamba unajiandaa na kuhirimia, unaweza ukajitia perfume, lakini pale ulikuwa kwanza maandalizi, hujasema bado labbaik allahumma umra, hujafikia stage ile. Kwa hivyo hapa unaweza ile, kama kuna traces, kuna mabaki yamebakia kwenye ile ihram yako au kwenye nguo yako, haina athari ile, kwa sababu ile ilifanyika kabla ya kuhirimia. Naam. Chengine, tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni jambo ambalo limekatazwa kwa yule aliyehirimia, na si tendo la ndoa lenyewe tu. Tendo la ndoa nakusudia ni jimai yenyewe na mambo mengine yote yaliyotangulia kama kubusu, kugusana, kuzungumzia kuhusu jimai na kadhalika. Hii ina apply zaidi kama mtu amekwenda na mke wake na ahli yake, amekwenda kufanya ibada ya umra kwa pamoja. Kwa hivyo wapo katika mji wa Makka na Madina tayari wameshahirimia. Kwa hivyo kipindi ambacho wapo katika ihramu Hawatakiwi kukutana kimwili katika njia yoyote ile, hata kubusiana au kugusana au kuzungumzia mambo yanayohusu jimaa. Jengine, kujisafisha. Tumesema katika mwanzo unatakiwa ujisafishe kabla ya kuhirimia. Kwa hivyo wakati umekwisha hirimia, hutakiwi kuondoa nywele yoyote katika mwili, yoyote katika mwili. Usikate kucha. Hata kuna wengine wanasema labda umetafuna kwa vidole hivi, hiyo inaingia katika kukata kucha. Sio lazima umetumia kiwembe, hata kama umekata kwa meno yako wakati umetafuna, hiyo inaingia katika hukumu ya kukata kucha. Usiue mnyama hata kama ni mdugu, kama ni chawa, hutakiwi kuua mnyama yoyote. Na maulama wengine wametofautiana katika suala la kukoga, yani tayari umeshahirimia. Wengine wamesema kwamba huruhusiwi kukoga isipokuwa josho linaloruhusiwa ni josho la kisheria tu kama janaba au josho la kujitoharisha. Lakini kuna uthibitisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikoga wakati tayari imeshahirimia. Kwa hivyo kutokana na uthibitisho huu wamesema kwamba unaweza kukoga provided unapokoga sabuni utakayotumia isiwe sabuni yenye manukato. Utakapokoga losha utakayotumia kujipaka mwilini isiwe losha yenye manukato. Kwa hivyo hivi lazima uwe na hadhari navyo. Unaweza ukakoga kama kuna joto kidogo utaka kupunguza, hakuna tatizo. Jengine katika makatazo ya ihramu, hutakiwi kufunga ndoa au kuposa, ikiwa ni wewe mwenyewe au kumposea mtu mwingine au kumfungia ndoa mtu mwingine. Hili jambo limekatazwa kwa yule ambaye kesha hirimia. Hatakiwi kufunga ndoa, yani nikah, aqdu nikah, na vile vile kufanya posa kwa ajili ya ye mwenyewe wakati yupo katika hali ya ihram. Hicho kitu kimekatazwa. Vile vile kuwinda, hutakiwi kuwinda mnyama au kusaidia juu ya hayo mnyama yoyote wakati upo katika hali ya ihram. Vile vile hutakiwi kuua mnyama yoyote isipokuwa tu kama atakuwa na madhara kama panya, nyoka, yani mga yule mnyama ambaye unahisi kwamba kuna hatari anaweza akaleta madhara, yule unaweza kuua, lakini vinginevyo hutakiwi kuua mnyama yeyote. Sasa hapa tuangalie faida fidia ya kukiuka makatazo ya ihram, yani nini unatakiwa ukifanya ikiwa umefanya yale ambayo umekatazwa wewe ukayafanya, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Kwanza, ikiwa umefunga ndoa hakuna fidia, lakini ukifanya tendo la ndoa la jimaa kabla tahalluli ya mwanzo, kifunguo cha mwanzo wa hija, hija hii pia hubatilika, ile itabidi ikamilishwe na ufanye maarifa ya kufanya hija nyingine mwaka ujao. Nini tahalluli ya mwanzo, tahalluli ya pili tutakuja kuona huko mbele nini macho tunachokusudia. Lakini ikiwa utafanya hivi, basi fidia yake ni lazima uchinje ngamia au ng'ombe mmoja peke yako kwa kufanya tendo la ndoa kabla ya kutahallul, kufunguka kifunguko cha mwanzo wakati upo katika ibada ya umra. Na umra kama itakuwa ni umra, utakuwa umra yako ishabatilika, na kama itakuwa hija vile vile hija yako ile ndo imekwenda. Kwa nini? Kwa sababu tendo la ndoa ni moja katika jambo zito lililokatazwa kufanyika wakati upo katika hali ya ihram, na ukitekeleza umeona fidia yake, kwanza kuchinja ngamia, na si hilo tu, ile hija yako kama ni hija imekwenda, kama ni umra nayo marjia imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo watu wawe careful sana, hasa wale ambao wanakwenda na ahli zao katika kutekeleza ibada ya hija, wawe aware kwamba hichi kitu upo katika hali ya ihramu kimekatazwa na kimkatazo mzito na msisitizo mkubwa kutoka katika sheria. Vile vile ukifanya tendo la ndoa tena kabla ya kufanya tawafu kwenye ibada ya umra, yani vile vile umra yako imebatilika, na vile vile fidia yake itabidi uchinje kondoo au mbuzi, tofauti na yule ambaye alikuwa katika hija. Katika hija atabidi achinje ngamia au ng'ombe. Wewe uliofanya ibada ya umra ambayo tunazungumzia hapa, itabidi vile vile umra yako ile ndio imekwenda, lakini hapo hapo itabidi athari nyingine kwamba uendelee kukamilisha ibada, halafu unatakiwa kufanya tena.
So don't worry, the father is not trustworthy. Despite the fact that we, okay, despite the fact that we gave them the police, this is a statement taken by the police, released to us by the police, that we are dropping the case, that we are not under pressure, He said, oh no, he wants to confirm himself from the police, thinking that we are forging the document to bring to him.
Okay, that's fine.
So,
So once he's satisfied, he can go back to us, yeah?
eh?
Once he's satisfied, he'll be back to us. Once the father is satisfied.
Yes, he said he will get back to us.
Okay, inshallah.
So if we should not be, we should be the one not trusting them, but.
Jazakallah khair. Oh, jazakallah khair. Okay. Afwan, kidogo kulikuwa na matatizo hapa lakini nishasota. Naam. Sawa. Sasa hapa nazungumzia yule ambaye amefanya tendo la ndoa wakati yupo katika umra, na hapa kabla ya kufanya tawafu. Yani tawafu ni kwenye ibada ya umra, nasema kwamba katika nguzo za umra ni tawafu ni mojawapo. Kwa hivyo umra nayo batilika, lakini umra at least una advantage kwamba unaweza kwa mfano uko Maka ukatoka ukenda zako pale Masjid Aisha ukafanya ihram nyingine ukaja tena kuitekeleza ibada ya umra. Lakini kama ni hija, unaona athari yako kwamba ile hija ile imekuisha, kwa hivyo itabidi uje tena mwaka mwingine. Na sheria ya Saudi sasa hivi wanaokeka kwamba ukifanya hija mwaka huu huwezi tena kwenda hija mpaka baada ya miaka 5. Hiyo ndio taratibu za Saudi, na hatujui kama zitaua muda utaongezwa au vipi katika hali. Kwa hivyo you must be aware kwamba ina madhara makubwa. Na fidia nyingine kwa ingawa mtu ambaye labda atachinja kondoo au mbuzi kwa kuwinda, kama umewinda au ikiwa umekata kucha na kufanya makatazo mengine yale ambayo hatujayakava katika hapo tulivyozungumza, basi fidia yako una choice kati ya kuchagua ima kufunga siku 3, kulisha maskini 6, au kuchinja kondoo au mbuzi katika haram ya Makka. Kwa hivyo hapa wamesema kwamba maulama kwamba unaweza ukachagua moja. Kwa mfano labda umekata kucha, umenyoa katika sehemu zako za siri, au umejifunika na umevaa kofia, umevaa shati au umevaa fulana. Kwa hivyo hata kama umeghafilika, wanasema kwamba itabidi fidia yako uchague kama unaweza ukafunga siku 3 ukalisha maskini 6 ambao wao maskini wao katika pale ambapo upo kama katika mji wa Makka, na unatakiwa uchinje kondoo au mbuzi katika haramu ya Makka ambapo upo. Tambi, fidia hizi hutolewa endapo katazo lilifanyika kwa kuwepo sababu ya kimsingi kama ugonjwa. Kama hakuna sababu ya kimsingi, basi fidia bado italipwa, na pia kutakiwa kurudi kwa Allah kuomba kwa toba na kwa kufanya maasi. Na vile vile maskini 6 watakaopaswa kulishwa wawe miongoni mwa wanaoishi ndani ya haramu ya Makka, na kila maskini atapewa nusu pishi, yani kama 1.5 kilo moja na nusu ya aidha mchele, tende au mfano wake. Fidia ya kuchinja mnyama pia lazima ifanyike ndani ya haramu ya Makka, na asiyekuwa na uwezo wa kulipa fidia atapaswa kufunga siku 10, siku 3 akiwa Makka na siku 7 atakaporudi nyumbani. Huyu kwa yule ambaye hana uwezo wa kulipa fidia wakati yuko Makka. Kwa hivyo basi atafunga siku 3 pale Makka na siku 7 atakaporudi nyumbani. Na hii ni faida kwa kuweza kununua mnyama. Kuna mtandao maalum unaitwa adahi.org, na huo kwa ajili ya kufanya fidia yako kwa malipo. Naam. Nadhani tunamaliza kwa hii slip ya mwisho kwamba mambo gani yameruhusiwa kwa yule ambaye yupo katika ihram. Unaweza ukatumia mwavuli, kipaa cha gari, unaweza ukabeba mzigo kichwani au kubeba ile backpack yako, rucksack yako. Unaweza ukavaa viatu visivyofunika ankle, tumefahamisha viatu gani kuvaa, au pete au saa, hiyo inaruhusiwa na kuivaa shingoni, au kuvaa kifaa cha kusikia au kusema, mfano kwa wale ambao labda wana matatizo ya kusikia, wana matatizo ya kusema. Vile vile kuvaa miwani au hata contact lenses, hiyo inaruhusiwa. Au vile vile wamesema kwamba inaruhusiwa maulama wameruhusu kujisafisha, kukoga kutumia sabuni isiyokuwa na manukato na kusugua mwili, hiyo vile vile inaruhusiwa. Kuisafisha ihram kama imechafuka na kuifua yani, au kubadilisha. Sio kwamba tena uvae na ihram ishachafuka iko chafu tena ndio huwezi kubadilisha, la, unaweza ukaibadilisha ukavaa nyingine, inaruhusiwa. Kuvaa mkanda wa kuhifadhi vitu vyako vya thamani vile ambavyo ni valuables kwa ajili ya au vile vile mkanda wa kuzuia shuka la ihramu lisije likadondoka, hilo inaruhusiwa. Hata kama ule mkanda utakuwa umeshonwa kwa nyuzi, unaruhusiwa. Naam, hii itakuwa ni ya mwisho. Makosa ndani ya ihram, kuvuka au kupita vitu vya kuhirimia bila ya kuhirimia, hilo ni kosa, na huku ni wajib.
umekiuka wajib, kwamba umepita katika ihramu hukuhirimia. Kwa hivyo hiyo ni moja katika makosa ndani ya ihram, utatakiwa kulipa fidia ya kuchinja mnyama. Kudhani kwamba kuhirimia ni kuvaa shuka mbili tu, hapana. Ile shuka mbili sio kuhirimia, ile ni maandalizi. Kwa hivyo utakapotia nia ndiyo umetia nia. Kudhani kwamba rakaa mbili za sunna kabla ya kuhirimia ni moja katika wajibu wa shuruti ya kuhirimia, hapana. Kuhirimia ni kutia nia kwa ajili ya ibada, hivyo inajuzu bila ya kusali. Rakaa mbili hizi ni sunna, si lazima kwamba lazima wewe ndio usali rakaa mbili ndio uhirimia. Hapana, unaweza kuhirimia bila ya kuleta hizi rakaa mbili za sunnatul ihram. Kudhani kwamba josho na udhu ni miongoni mwa sharti ya kuhirimia, hapana, ni sunna, si wajibu. Kwa hivyo ikiwa hujafanya hakuna kosa na umra yako itakuwa ni sahihi. Na kuacha bega la kulia wazi ittibai wa watu kuhirimia, hapana. Unajua tunapovaa zile ridaa tutakuja kuona mbele kwenye picha, lakini kuna itibaa hii na kuacha bega la kulia wazi ni maalum pale utakapofika Makka na kufanya tawaful qudumu tu basi, si vinginevyo. Kwa hivyo huna haja ya kuifanya ile kwamba kabla. Na kudhani kwamba kilichoshonwa kimekatazwa kwa wanaume, fahamiana, kilichoshonwa ni nguo zilizoshonwa, fahamiana kwamba viatu, kwa hivyo viatu, kanda mbili na mashuka ya ihramu yaliyoshonwa yote yanaruhusika kisheria. Wanawake walio katika hedhi hawezi kuhirimia kwenye vituo, wanaweza. Ibada pekee waliokatazwa wanawake wakati zao ni kufanya tawafu tu, lakini ibada nyingine zote wanaweza kufanya. Wanawake kudhani kwamba wakihirimia lazima wavae nguo za aina fulani tu au nyeupe kama ni ada, hakuna sheria hiyo. Wanavaa nguo yoyote, wanachopaswa kufanya ni kutofunika uso na viganja viwili. Na vile vile kuanza ibada ya hija na ukasita katikati na usimaliza umra. Ukishahirimia basi ujitahidi ujenge commitment kwamba mimi nitakuja kuikamilisha ibada hii bila ya kujali kama ni fardhu au sunna, na kama hata imebatilika kwa kufanya jambo ambalo ni makosa ndani yako, atakuwa uendelee mpaka uikamilishe. Kwa hivyo insha Allah tutasita hapa katika somo letu la leo kwa kukava hii hayo tuliyozungumza, na tutaruhusu katika kipindi hichi masuala kama yapo, lakini nipendelea masuala ya focus katika yale ambayo tumezungumza katika darsa yetu ya leo. Naam. Naam, kama Ustadh Faisal una chochote cha kuongeza au kutanabahisha?
La, jazakallahu khair.
Naam, kama mtu anataka kuuliza swala anaweza akatumia chat box, anaweza aka unmute akauliza swala, ameruhusika. Naam Ustadh. Naam Ustadh Tawfiq, nakusikiliza.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana kwa mawaidha haya yanatuelimisha sana katika ibada hii tukufu ya Umrah. Nilikuwa nataka just ulieke wazi, maanake shai kusikia hii sunna kabla ya kuhirimia, wakati wa kuhirimia, wapo wanachuoni wengine wanasema ya kuwa ni hadithi yake ni dhaifu. Kilicho wanachosema wao kilichojuzu ni ile sunna ya tahiyatul masjid, wakati ule unapoingia katika msikiti popote pale utakapokuwa, ikiwa ni Masjid Aisha, ikiwa labda ni kule misikiti mingine ile ya kwenye mikati nyingine. Sasa sijui ushai kukutana na hadithi kama hiyo upande wako, wanachuoni wengine wana kauli nyingine.
Naam.
Sasa sijui unasemaje kuhusu hilo.
Naam, kama nilivyosema kwamba kwanza la msingi hao waliojuzisha wamesema kwamba hii ni sunna, sio nini.
Naam,
Sasa inawezekana vile vile kwa wengine ambao wana ilmu zaidi wameipitia hadithi hiyo na wakagundua kwamba hadithi hii ni dhaifu. Kwa hivyo kama ni hadithi dhaifu, ina maana haifai kufanyiwa kazi, mfahamiana. Lakini la msingi kwamba nitaiangalia zaidi hiyo hadithi kwamba wapi takhrija maulama wanasemaje katika hadithi hii, kwamba je, ni hadithi dhaifu na hawa wanaosema kwamba ni sunna wameegemea katika upande gani, na nitakujibu inshallah.
inshallah. Naam, naam, shukran.
Naam, kama kuna suala jingine katika maandalizi ya Umrah, Katika yale mambo unafanya katika umra na hali kadhalika katika kuhirimia. Hivi vitu ni muhimu sana, hasa kwa kujua fidia na kitu gani, na hasa kwa upande wa kina mama, mambo gani ambayo wanatakiwa wazingatie kufanya wakati wa kuhirimia. Naam, kuna suala jingine? Naam, nasubiri masuala. Nasubiri masuala kama kuna masuala mengine kuhusu Umra hatua kwa hatua. Na leo kama tumesema kwamba tumefocus zaidi na upande wa kujiandaa na Umra na vipi, nini, kitu gani ambacho unatakiwa ufanye wakati unajiandaa kwa ajili ya ibada ya Umra. Naam, nasubiri masuala. Basi kama hakuna masuala, nadhani tusite hapa kwa leo, na alhamdulillah tumuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe na kile ambacho tumeelimika nacho, na vile vile wanfa'na bima 'allamtana, na tupate faida na kile ambacho tumesoma, na vile vile tumfikishie mwingine, hasa katika wale ambao wanataka kutekeleza ibada ya Umra wafahamu misingi hii. Na kama ulivyosema kwamba durusi hizi zitakuwepo kwenye YouTube. Kwa yule ambaye anataka kuzirudia tena kwa reference, anaweza akazikuta kwenye darsa na mihadhara online, zinapatikana tena kwa ajili ya reference na cross reference. Na kama mtu atakuwa na suala jingine anataka kuuliza, kama hajapata muda leo, anaweza ataka uliza kesho, na insha Allah biidhnillahi taala tutaendelea kesho na Umra hatua kwa hatua, na tutakuwa kwenye maandalizi ya vipi tunatekeleza ibada ya Umra kwa kesho biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.